Ndugu zangu, tuchakate habari za kimataifa kwa sababu hao ndio wanaoendesha maisha yetu na sio viongozi wetu. Kuna mtu atakataa, tunataka kivuko. Mheshimiwa anasimama anasema World Bank hawajatupa fedha ya kujenga kivuko. Unapita stendi za nchi yetu unakuta choo kimejengwa kimeandikwa financed by World Bank. World Bank gani inatujengea choo cha stendi isitujengee kivuko watu wapite wengi? Mimi nitakuwa nawakumbusha ili msije mkagombana na serikali yenu. Cha kuiambia serikali yenu ni kutoka kwenye hiyo mikataba ya World Bank na kutumilikisha ardhi tujenge vivuko vyetu wenyewe. Wa kimataifa ndio wanaoendesha maisha yetu, tusijizime data. Sasa ndugu zangu, wale walioniita kwamba niko mbele ya muda, sitaki kukataa hiyo sifa, lazima nipokee, kwa sababu moja ya utabiri wangu nao utoaga, namshukuru Mungu, sitaki kujisifia, unakwenda vile vile. Posti yangu ya Xi Jinping na Putin niliweka wazi kwamba aliyemuita mwingine ni Xi Jinping kwenda kumteta Trump. Nilisema hivyo. Kama hujaisikiliza kaisikilize. Hicho ndicho kilichotokea. Kuna mlionisaisha mkaniambia Xi Jinping na Putin walikuwa na ratiba ya kukutana. Mko sahihi. Hata Trump na Xi Jinping walikuwa na ratiba, lakini ratiba iliahirishwa mpaka wakaja kukutana juzi. Kwani Xi Jinping alikuwa hana uwezo wa kumwambia Putin kwamba hebu niache kidogo nipumzike, nimetoka kumhudumia huyu mgonjwa mkubwa kuliko wagonjwa wote duniani, kwa hiyo nimechoka kweli, naomba tukutane baada ya muda kadhaa. Xi alikuwa na uwezo wa kumwambia hivyo Putin, lakini Xi akamwambia njoo, njoo nikupe sifa za huyu mgonjwa mkuu wa magonjwa ya kiuchumi duniani. Ndicho kilichotokea. Sawa, wamesainiana mikataba yao ambayo walielewana. Kuna taarifa zinasema wamesainiana zaidi ya document 40. Kilichosainiwa hakijulikani. Sasa tuanze kwanza kwa hii sentence ya Xi Jinping ambayo imetafsiriwa tofauti tofauti. Tafsiri yangu mimi ni kwamba anguko la Marekani ndiyo amani ya dunia. Ndio tafsiri yangu, nitakuchezeshea hapo. Magharibi wamesema hivi, tafsiri ya hii sentence ya Xi Jinping, dunia ya wakubwa wengi haiepukiki. Misamiati aliyotumia bwana Xi Jinping, takuchezea, naomba kwanza nielezee, ni unilateralism and hegemony. Ukisema unilateralism au unilateral, unamaanisha maamuzi yanayofanywa na mmoja na hapingwi. Moja kwa moja ni nani? Ni Marekani. Hegemony, ule ubabe wa mmoja. Ukisema hegemony unamtaja nani? Marekani. Kwa hiyo Xi Jinping akasema wazi kabisa, unilateralism na hegemony ni hatari kubwa sana katika dunia yetu. Maanake dunia ya kufanyiwa maamuzi na mmoja, ubabe wa mmoja ni hatari sana kwa dunia yetu ya leo. Sasa Xi Jinping amekuja kunisaidia kumjibu yule jamaa aliyenikasirisha sana kwa kuniandikia comment kwamba dunia ya mkubwa mmoja ndio salama kuliko dunia ya wakubwa wengi. Unaona rafiki yangu wewe uliyeniambia kwamba dunia ya mkubwa mmoja ni salama kuliko dunia ya wakubwa wengi. Mtu anakuamulia maisha, anaamua ampe nani asimpe nani. Umekosa huku unakwenda huku. Ili upewe huku lazima watoto wako wawe mashoga. Na wewe hutaki watoto wako wawe mashoga, inabidi uende upande mwingine. Ili upewe huku lazima uhuru wa kuabudu demokrasia. Na wewe hutaki hayo mambo, unakwenda upande mwingine. Ndugu zangu, kwa hiyo Xi Jinping amenisaidia kumjibu na yule rafiki yangu aliyeniharibia mudi yangu kabisa. Okay, sasa tumsikilize Xi Jinping alivyomteta Trump wazi wazi, wala hakuwa mnafiki. Kwa sababu hebu turudi nyuma kidogo. Unajua hawa wakubwa huwa wanaongea closed door kwenye vyumba vya, yani wanaongea pasipo na waandishi wa habari. Wakishaelewana, wakishamaliza ndo wanakuja kutoa muktasari wa yale walioyaongea behind closed door, wakiwa kwenye vyumba vimefungwa, yani manake wakiwa hawana waandishi wa habari. Kwa hiyo kama Xi Jinping anakuja kwa mbele ya waandishi wa habari anataja haya maneno, je, uko vyumbani wamemteta vipi Trump? Lazima tujiulize kama Xi anaweza akaongea haya maneno mbele ya waandishi wa habari kuwavua nguo wa Marekani moja kwa moja, uko vyumbani Trump walimteta kiasi gani? Msikilize mwenyewe Xi Jinping akiteta Marekani wazi wazi, akimvua Trump.
当今世界Is far from peaceful.
The world today
Unilateralism and hegemony pose grave dangers, and the world faces the risk of regressing to the law of the jungle.
Yes, ukisikia neno unilateralism, unilateral, hegemony, unipolar, huo ni ulimwengu wa Marekani ambao kwa sasa ni historia. Watu wanaanza kuandika historia ya Marekani alivyokuwa anaitawala dunia kama mmiliki pekee. Sasa kama kawaida, vyombo vya habari vya Marekani na Ulaya ni mabingwa wa kutuprogram wanavyotaka wao, yaani wanatulazimisha tuamini wanavyotaka wao. Hii sentensi ya Xi Jinping wameidilute, yani wameipunguza nguvu kwa kusema kwamba dunia ya wakubwa wengi haiepukiki, lakini ukweli unaouma ni kwamba anguko la Marekani ndiyo amani ya dunia. Ndicho anachomaanisha Bwana Xi Jinping. Unilateralism and hegemony pose a grave danger. Manake kufa wewe mwana unilateral na hegemony, dunia iwe na amani. Geuza. Sasa wanajifariji kwamba kati ya Trump na Putin aliyepata zaidi ni Trump. Ndicho wanachojifariji nacho. Katika muktadha upi wanajifariji? Unajua, ukivalishwa viatu vya Trump kama rais wa Marekani na unamuona adui yako ni China, namna pekee ya kupunguza spidi ya uzalishaji ya China ni kuhakikisha China hapati nishati kama anavyotaka yeye. China ni gari lenye spidi kali sana. Namna ya kulisimamisha hili gari ni kulinyima mafuta. Sasa vita kubwa ya Marekani ni kuhakikisha China hapati nishati ya kutosha. Hiyo ndio vita kubwa ya Marekani. Kamkata China Venezuela, alikuwa anapambana kumkata China Iran. Sasa amejikuta kwa Iran ni dunia nzima inateseka, sio Iran tu, mpaka yeye mwenyewe anateseka. Uone dunia ilivyojiunganisha. Yaani kuna sehemu ukigusa unaigusa dunia nzima. Venezuela imeguswa, dunia iko kawaida. Iran imeguswa, dunia nzima inatapatapa. Sasa Ulaya na Marekani wanadai hivi, Putin hakupata kama Trump kwa sababu hakuna makubaliano ya Siberia 2 gas pipeline inayotakiwa kujengwa kutoka Urusi kwenda China. Kumbuka kuna Siberia 1, bomba la gesi kutoka China, kutoka Urusi kwenda China. Kuna Siberia 1, kama vile kulikuwa na Nord Stream pipeline mbili za kutoka Urusi kwenda Ujerumani. Moja ndo Joe Biden akaiharibu, moja ikabaki. Kwa hiyo hivyo hivyo kuna pipeline ya gesi kutoka Urusi Siberia kwenda China. Sasa kuna mpango wa kujenga nyingine kuongeza mauzo ya gesi kwenda China. Ndugu zangu, nirudi kwenye kauli yangu maarufu, Urusi ni Morogoro ya dunia. Yaani kama vile mkoa wa Morogoro ulivyo muhimu kwa watu wa Dar es Salaam, ndivyo ilivyo Urusi kwa dunia yetu. Unaikataaje Urusi uendelee kuishi wewe? Kwa hiyo kuna Siberia Pipeline 1 inafanya kazi, kwa hiyo kuna mchakato wa kujenga nyingine. Sasa vyombo vya habari vya magharibi, kwa sababu tayari Xi Jinping amewatukana wazi wazi, wanajifariji kwamba Putin hakupata kama Trump. Hivyo ni vyombo vya habari vinasema kwamba Putin hakupata kama Trump. Vyombo vya habari. Je, wananchi wamesemaje? Wananchi hawakubaliani na vyombo vyao vya habari. Yes, wananchi wanaamini wanadanganywa. Kwa nini? Huwa na msemo wangu nasema hivi, serikali kuu ni dalali. Sasa wananchi wa Ulaya kumbe nao wanajua kwamba serikali kuu ni dalali. Sasa wanajua kabisa biashara ya gesi ndani ya Urusi ni biashara ya Gazprom, kampuni lao kubwa. Kwa hiyo yako maelewano yatafanywa kati ya Urusi na China, lakini saini za mwisho lazima zifanywe na Gazprom. Yaani kwa maelezo mafupi ni kwamba wananchi wa Ulaya wanadai hivi, Putin amepata kuliko Trump, wala wasijifariji, kwa sababu ishu ya gesi lazima itafanywa na Gazprom na sio serikali kuu kudalalia. Nataka nikusomee baadhi ya komenti kuhusiana na hii issue kwamba kati ya Trump na Putin aliyepata zaidi ni Trump. Hizi ni baadhi ya komenti na kusomea kulingana na taarifa ya kwamba kati ya Trump na Putin aliyepata ni Trump. Raia wa Ulaya wanasema sio kweli, aliyepata ni Putin. Wanadai hivi, they made a deal just won't be signed by Putin but by Gazprom. Raia wa Ulaya wanadai hivi, issue ya gas pipeline ya pili ya Siberia Imeshaafikiwa, ila wasainiji wa hii issue ni Gazprom. The deal will be signed by Russia's Gazprom and China National Petroleum Corporation CNPC with Putin and Xi authorization. Bado raia wa Ulaya hawataki kuamini kwamba eti gas ya Urusi haiendi China. Russia and China still have an existing 400 billion gas deal they signed in 2014. Kwamba watu bado wana dili la mabilioni na mabilioni lilisainiwa 2014. Mwingine akasema that is what you want us to believe, kwamba wanachokisema media za Western kuhusiana kwamba Trump na Putin aliyepata zaidi ni Trump, wanalazimisha raia wao waamini. Sasa kwa nini Ulaya na Marekani wanajifariji kwenye hichi kipengele? Akili ya Ulaya na Marekani kwa kususia nishati ya Urusi, Urusi asingepata sehemu nyingine ya kuuza. Kwa lazima Urusi angepiga magoti kwa Ulaya na Marekani kwa sababu ndio soko kubwa. Turudi kwenye yule rafiki yangu aliyenikasirisha kwamba dunia mkubwa mmoja ni salama kuliko dunia wakubwa wengi. Ndugu yangu, I wish I could see you bro, tuongee kidogo kwa sababu sentence yako kidogo ilinihuzunisha sana. Kwa hiyo akili ya magharibi, mali za Warusi wa kuzinunua ni wao na sio mwingine. Unakumbuka Putin alipokuwa India, Wahindi wakawa wanamuuliza maswali kwamba ni namna gani wananyoshewa kidole kununua mafuta yao. Putin aliwajibuje? Mwambieni na Marekani asinunue uranium kwangu. Tangia vita ya Ukraine na Urusi aka NATO na Urusi ianze, Marekani anapeleka pesa nyingi sana kwa Urusi kwa ajili ya uranium. Wala haina siri, Urusi ndio Morogoro ya dunia, kama ilivyo Morogoro ni muhimu kwa Dar es Salaam. Sasa kulikuwa na kelele nyingine za kati ya Putin na Trump, nani alipata mapokezi ya heshima? Trump ameshajibu mwenyewe, amesema yeye ndo amepokelewa kwa heshima kuliko Putin. Unajua Trump ana matatizo ya akili. Yaani unajua ukiwa mtoto wa tajiri, babako akifilisika unabaki na ule ugonjwa kwamba wewe bado ni mtoto wa tajiri. Kwa hiyo ndio ugonjwa unaomtafuna Trump. Kwa hiyo Trump ametuambia kwamba yeye ndo alipokelewa kwa heshima. Sasa ukweli ni upi? Aliyempokea Trump ni mstaafu wa serikali, sio mtu ambaye yuko serikalini. Unajua China, mtu yote akienda, Xi Jinping ampokei. Xi Jinping yuko busy ofisini kuwahudumia bilioni 1.4 ya watu wa China. Ni watu wengi sana. Huwezi kutoka toka ofisini utuambie sijui fulani alikuja ndio maana kutuhudumia. Kwa kuna mtu akwenda kumpokea kiongozi yoyote atakayekuja nchini kwao kulingana na level yao. Sasa level ya Trump, kuna kiongozi angetakiwa akampokee aliye serikalini. Hasa wa China wakamtuma kiongozi wa ile ofisi lakini mstaafu. Niweke hivi, mtu atanielewa. Tengeneza picha, Rais Ruto amekuja nchini kwetu ziara ya kiserikali, akapokelewa na Kikwete. Angetakiwa apokelewe na Mama Samia, si ndio? Kiprotokali. Kwa hiyo Ruto amepokelewa na Rais Kikwete. Akaja Museveni, Mama Samia akampokea Museveni. Kuna utofauti hapo. Kwa hiyo tengeneza, chukua hiyo picha tuende nayo China. Aliyempokea Trump ni mstaafu, aliyempokea Putin ni mtu aliye madarakani. Naomba nikusomee maelezo utaelewa. Russia media is noting that Putin appears to have received a higher level airport reception in Beijing than Trump did last week. Putin was personally greeted by Chinese Foreign Minister Wang Yi, a serving Politburo member, whereas Trump was met by Vice President Han Zheng, who no longer sits on either the Politburo or the Communist Party's Central Committee. Some Chinese protocol analysts explain that sending a Politburo member to the airport signals that Beijing considers the visitor an essentially important guest. Kwa umeshaona, mmoja hayupo kabisa kwenye ngazi za kiofisi, mmoja yupo bado anahudumu. Kwa hiyo anayepokelewa na mtu ambaye hahudumu kwenye ngazi yoyote anaonekana kama vile hana umuhimu, ila anayepokelewa na mtu ambaye bado anahudumu kwenye ngazi ya kiserikali anaonekana ndio muhimu. Hiyo ndio tofauti ya mapokezi ya Trump na Putin. Sasa msikilize Trump hapa anakuambia yeye ndio kapokelewa ile ki fresh kuliko Putin. Msikilize hapo.
What do you make of President Xi meeting with Putin this week?
Well, he told me he was going to. I think it's good. I get along with both of them, but I think it's good. I don't know if the ceremony is quite as brilliant as mine. I watched. I think we topped them. I think we topped them. Good team. But no, I get along with Putin. I get along with Xi.
Unaona eh? Hiyo ndio ego ya Wamarekani kwamba bado wao wanaheshimika katika sayari hii kuliko mtu yoyote duniani. Ya, itabaki hivyo. Lazima waendelee kujifariji wakati anguko lao likiwa ni taratibu taratibu. Haiwezi kuwa faster. Tujikumbushe malengo ya China waliojitangazia mapya ni yapi? Yuan kuwa ndio sarafu ya dunia. Wameshatangaza. Kumbuka 2015 walijiapiza kwamba lazima wateke soko la bidhaa za dunia, kwamba lazima dunia nzima ijae na made in China. Niko na ipi ya dunia utakwenda usikute uchafu wa China? Haipo. Halipo taifa linaweza kusurvive bila uchafu wa China. Kwa hiyo made in China wameshakamilisha. Sasa lengo lao lingine, yuan must be the world reserve currency. Lazima yuan au wengine wanaita renminbi. Sarafu yao ina majina mengi, renminbi, yuan. Unajua China kuna makabila tofauti tofauti, kila moja ina namna inavyotamka. Kwa malengo yao mapya ni yuan kuwa sarafu ya dunia. BRICS kuna ngonjera. BRICS haiwezi kuipindua Marekani. Yaani BRICS wakikaa wana malengo ya kuipindua Marekani. Wakimaliza kikao, kuna mwanachama mmoja ananyanyua simu anampa Trump yote walioongea. Lakini Putin na Xi kikao chao lengo lao ni moja, lazima Marekani adondoke ili sisi tuitawale dunia. Kwa sababu wote wameshapitia madhila ya ubabe wa Marekani. Kwa hiyo wote wanajua maumivu ya ubabe wa Marekani. Lakini India hajui maumivu ya ubabe wa Marekani. Hiyo ndio shida kubwa ya kumwamini India. India yupo yupo tu. India awe pale ili atumike tu. Lakini katika Mission Impossible usimwamini India. Mission Impossible ni biashara ya China na Urusi. Tanzania tuwajue wanaoendesha maisha yetu ili na sisi tuangalie pa kubadilisha. Hii swala tunataka kivuko, mnatuambia World Bank hajatoa hela, badala ya kurekebisha sera wote tufanye kazi tukusanye hizo fedha. Limefika mwisho. Tunahitaji power ya kubadilisha sera zetu na sio power ya kubadilisha vyama vya siasa. Vyama vya siasa peleka Marekani na Uingereza. Tunataka tumiliki ardhi, tunataka tutengeneze soko, tunataka tutengeneze benki. Tuelimike, tusiwe wasomi.